Atakuja kunichenjia yule bwana. Mjomba. Umeweza kuishi na mwanaume namna ile?
Haya, baadaye basi.
Haya. Utaumbea wewe. Yaani mimi mtu ananibusu na wewe macho hivi. Kielele chako. Wenzako wote wamesharudi nyumbani, wewe uko mtaani saa 12. Kwichu kwichu ni mkudogo. Yaani wewe tunaishi pa nyumbani mpaka utakapokufa. Hakuna kula, hakuna kunywa maji. Umeona na nyau.
Kijiji chetu.
Ndo hivyo kama nilivyokuwa nimekuhadisia, na kuonana na wewe hapa njiani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikasema kumbe umerudi, alafu mimi sina taarifa. Unajua kitu ambacho mimi nilikuwa nikikupenda kipindi hicho, midomo yako mieusi. Hauvuti bangi, lakini kama unavuta bangi lips nyeusi mpaka raha ya Mungu. Lakini iko kidole cha kitobo hapa umekitia sijui silver sijui iko hapo kwenye iko kitobo iko. Lakini mwanzo kwa kutumia vijiti tu. Kuna siku moja ukikaa kijiti cha bupu unakumbuka? Ukawa unawashwa pua mpaka basi. Ila tuachane na hayo. Sasa mimi naomba unisaidie. Kama hautajali, mimi nilikuwa naomba tuondoke wote Dar es Salaam ili tu haya mauzauza ya huyu mke wangu yasinikute. Mimi kumwacha mtoto sio shida. Naweza nikaenda naye Dar es Salaam kwa sababu ulikuwa mpenzi wangu, tuligombana kidogo tu miaka hiyo ya nyuma. Lakini tukaenda Dar es Salaam nikakupa ujauzito, ukapata watoto ambao hawana mauzauza, alafu tunazaa kama vile nini? Kama sisemi makabila, maana kusema makabila nasema kuna makabila fulani wanazaliana nao, sikwambii mwaka mmoja mwingine, miezi 9 mwingine, miezi 8 mwingine, yani wao wako hivi vimo vyao. Kwa hiyo nitakuzalisha kama hivyo.
Nimekuelewa vizuri, lakini ni kwamba siwezi kukusaidia. Sina cha kukusaidia. We pambana na hayo matatizo yako, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, uliniona mimi wa kazi gani, ukanitolea na kashfa.
Shemeji Zena na Betina, nikupi siri, siri ya ndoa. Siri, siri ya ndoa. Nikudokeze shemeji, nikudokeze. Wataalamu wenyewe wanasema nikung'ate sikio, nikung'ate. Si usoge hapo nikung'ate au acha tu. Nikwambia hapa hapa bwana shemeji. Jana usiku nitaka nikupigie mishale kama saa 7 saa 7 na nusu saa 6 sio ile ilikuwa sio saa 7 saa 8 ile ilikuwa. Ilikuwa saa 8 usiku. Nitaka nikupigie nikuchonganishe. Sio nikuchonganishe, ni vitu vya ukweli. Lakini najua wewe kupigana unaweza. Kipindi kile upo kisimani kule unapigana na yule nani? Asha nani yule Asha Chongo ulimshinda kule. Sasa nikaona kabisa nikuchonganishe usiku ule. Ungeweza kupigana. Mwenzako jana kafunga ndoo usiku wa manane.
Mwenzangu? Mwenzangu nani?
Nikisema mwenzako hapo uelewe. Sio mwanamke mwenzako. Chumvi nyingi. Kafunga ndoa jana usiku wa manane, yani kinyamsisi kime kime, umwambie bwana, kwa nini tusifunge ndoa mchana? Kasema tufunge ndoa usiku. Kwa nini? Ana sababu. Najua tu alikuwa anakuficha wewe. Mwenzako kafunga ndoa. Inaitwa sio majala, sio kitu gani si?
Mwanamke gani huyo?
Dada mmoja hivi mweupe hivi. Sasa ule weupe si wa kwake, si kaongeza kidogo. Yani mweupe nakwambia. Na mimi nilikuwa namshauri ndugu yangu, huyu mwanamke huyu. Wewe unamchukua mwanamke huyu. Sio una mwanamke wako cheusi yule, rangi yake imetulia, rangi imepoa ile. Kasema hapana. Yule mimi kanlazimisha tu mapenzi, yani wewe ulikuwa unamlazimisha mapenzi, unamng'ang'aniza. Yani ukupendwa usiopendwa.
Hivi hiki unachokiongea una uhakika nacho au umeamua kuropoka tu?
99.5%. Hichi kinusu hichi sasa nakuachia uende mwenyewe. Ingia mtaani pale. Nenda kamwangalie. Na kitu kingine ambacho niweze kukupa hii taarifa, na mimi kidogo nimefurahi alivyokuwa niambia mimi nataka nimuoe cheupe, nimwambia sawa. Mimi mwenyewe nakupenda vile vile. Kwa wapi mko kama urahisi.
Kwa hiyo kumbe kujizungusha kote huko ni kwa sababu ya kutaka kuongea huo upumbavu wako, si ndivyo? Sasa ni hivi, pamoja na kuniambia hayo yote, iwe ni kweli ama umeongopa, lakini siwezi kuwa na wewe na sitokuwa na wewe. Nashukuru kwa taarifa.
Atuwezena. Sasa kuna haja gani ya mimi kukupatia umbea huu?
Nimekupa taarifa uumie kidogo ikuchome. Tukio hili limetokea jana tu, sio kwa miaka 2 iliyopita. Jana usiku. Usiku ule wa manane. Lakini wewe umepuuzia tu unataka kuondoka. Sasa swala hili wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Na nimkwambia tengeneza mazingira basi mimi niwe na wewe tumkomeshe yule bwana. Umsemaje hapo? Uongei?
Duniani hakuna linaloshindikana, ulidhani sitojua.
Koma! Tena koma kabisa. Inatosha. Kosa langu sio kukupenda. Umeelewa sijui? Kaja mwanamke mgeni kweli, kwa sababu nataka nikupe ukweli. Kaja kweli, anaitwa Maya na nimeoa jana usiku. Umeelewa vizuri sijui eh? Ukitaka utabaki na mimi, hautaki kwenda zako. Kwa sababu kitu cha kwanza utakuwa kukielewa, mimi mweusi. Sawa eh? Mwanamke wangu mweusi, tukizaa mtoto sio fungo. Sio fungo, nataka nibadilishe nipate different color. Kuna kala nyeusi na kala nyeupe. Na ndio maana niko na yule pale Maya nimemuoa. Ukitaka utakuwa bi mdogo. Utaki kwenda zako. Kwanza wewe ni mgeni katika kijiji. Umekuja hapa si kumfuata mama yako, si kufanya nini? Usinisumbue. Usinichanganye. Wewe vipi wewe? Nakwambia ndio, nilikusaidia tu, hauna uzuri wa kubaki na mimi katika maisha yangu. Mimi naangalia wanawake weupe wenye lips denda, lakini lips zako wewe zimekaa kama kona. Unajua kona? Imepinda hivi. Baada ya kukaa hivi kidogo, lakini imepinda moja kwa moja kata kuanguka. Achana mimi kibibi, sawa eh?
Asante Chumvi. Asante. Hayo ndo malipo yangu. Asante, nashukuru.
Mungu alichokusaidia ni sauti tu, sura hauna, housing jau. Alafu kiangalia huku kama unakwepa teke. Let's go. Ni kweli, lakini usiangalie sana kwa sababu binadamu sisi kuna wakati tunakosea. Ndio maana Mungu anakuambia samehe 7 mara 70. Alikuwa na maana, alijua tu kwamba binadamu nyinyi mtakuja mtakoseana tu. Mimi mwenyewe palipo nishamkosea sana Mungu mengi sana, lakini nakaa chini naomba toba, namuomba Mwenyezi Mungu nisamee. Mengine ananisamee, mengine ananiambia wewe ngoja kwanza, bado hujaomba kwa dhati. Lakini na wewe pia nakuomba unisamee. Yaache yale yaliyopita. Kipini wangu. Chocolate color. Lips denda. Pua ya mchomali. Natamani nikupe mimba tupate mtoto aitwe Chubi jamani. Usinifanyie hivyo tafadhali. Nisamee kipenzi. Hani, nyonga mkalia ini. Barafu wa moyo wangu. Nakusikiliza basi, hebu nisamee.
Lebe nikupe pole tu. Huyo uliyemua ndio huyo anastahili kuwa naye. Nimepata habari zako, una mtoto naye na hapo unaniambia tena na mtoto mwingine, lakini mimi siwezi kukusamehe kamwe katika maisha yangu.
Na ile juisi ulionitengenezea maparachichi nimeipenda. Hebu naomba nipige busu hapo. Yaani mapenzi naona kama mapya, ndio kwanza tunaanza mahusiano yani mke wangu.
Sasa nataka nikupeleke kule kwenye upepo mzuri leo ukafurahi. Kapunge upepo leo.
Yesu. Kiru. Juba ruba king'ang'a chura luki mlima. Leo naenda kuruka mlima. Mke wangu mimi nakupenda sana kipyuda.
Na mimi nakupenda pia mume wangu ngaa.
Naomba nchumu tena. Ah, mbona nikuzungurusha au nikuzungurushe kidogo. Yaani kama nakuona mke wangu, ish. Hata ile mke wangu huko unaponipeleka.
Na siwezi kuwa na wewe kwa namna yoyote ile. Sijui unanielewa? Na hiyo iwe funzo, sio kwako tu, bali ni kwa wanaume wote mnaopenda kukurupukia wanawake tu mnapowaona wamefika, bila kujua chimbuko lao, walipotoka na tabia zao. Hicho kilichokukuta ni stahiki yako, malipo ya kile ulichokifanya kwangu. Sasa ni hivi baba, Wewe endelea tu kubaki na kibwengo wako.
Wakati kwa hapa kijijini alikuwa kama husika hapo ya mbwa. Sasa hivi kidogo kama rangi yake imeanza kung'aa. Mjini akuongopi, ana haki. Ana haki ya kunipiga pushi, haki ya Mungu. Maana nilimchambaga huyu dada huyu. Lakini nimejifunza wanawake weupe kumbe wachawi. Tangu nguvu sina, haki ya Mungu.
Let's go.
Kijiji chetu, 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 kijiji chetu. Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anauguza. Hatupendani.
Mke wangu Kipyuda, Yesu wangu na Maria, yani leo nimefurahi sana mke wangu.
Asa, nga mume wangu.
Niambie mke wangu.
Nisubiri hapa hapa, nakuja sasa hivi.
Usijali, ondoa shida, ondoa shaka. Nipo kwa ajili yako. Naomba nichumu kidogo. Naomba nikubusu kidogo.
Aya. Nisubiri.
Usijali, yani siondoki, siendi kokote. Kwa hiyo.
Aya.
Bazuka rafiki yangu.
Nani wewe?
Ah, Bazuka, mi Gege.
Gege rafiki yangu. Jamani, mbona umepotea sana ndugu wangu?
Ah, Bazuka. Na maana unioni?
Sio siri ndugu wangu, nilipata matatizo ya macho. Yaani hapo unavyoniona sioni kitu wowote mbele, naona tu pereso pereso.
Sasa vipi, mbona uko mazingira haya?
Kuhusu hilo jambo usijali, niko na mke wangu Kipyuda. Ametoka tu mara moja, anarudi sasa hivi.
Wa utumbo ndizi nilikwambiaje? Na wewe nyau banyau nilikwambiaje?
MC, lakini mimi sishakwambia sikuhitaji. Mbona kama unaniforce? Mtu mwenyewe kwanza pesa huna, sura huna, alafu bado unaning'ang'ania vipi?
Na kuforce si ndio? Nilisikilize wewe nyau. Sitaacha kukwambia upasue ndoo. Twende huko. Twende.
Twende kwanza nikupeleke kwako.
Niache. Hivi una akili wewe? Ama nimeshakwambia niko namsubiri mke wangu Kipyuda. Kwa nini unanilazimisha niondoke hapa? Tutagombana. Naomba uniache hapa hapa.
Shemeji vipi?
Salama.
Vipi ndugu yangu, mbona upo kwenye hali hii, kimemkuta nini?
Wewe inakuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini? Nini inakuhusu katika familia yangu? Hebu acha mambo. Sishakuelekeza kila kitu kwamba ni matatizo tu nilipata. Yaani nini unaendelea kumuuliza uliza mke wangu? Hebu muache. Acha. Sitaki.
Na hicho kitanzi vipi shemeji?
Kitanzi gani hiyo?
Kwani umefanya nini mamangu?
Kivipi kwanza? Mbona shinda kukuelewa? Nimemfanya nini mama yako mimi na mazoea naye?
Mamangu ameniambia nikutafute na nimehangaika sana. Bahati nzuri nikakutana na mkaka akanielekeza kuwa umeelekea njia ya mtoni. Ndio maana nikakufuata. Mama, nataka kuongea na wewe.
Maajabu le. Huyo mama yako hataki kuongea na mimi waya. Wapi na wapi jamani? Kuna maongezi gani mimi na mama yako? Tuna biashara gani? Eh? Sikia wewe. Unajua nyinyi wanawake wa hapa kijijini mnawezekana mkamnaniangalia mnaona wao jamaa kafanana Professor J, kafanana Rayvanny, eh? Ndio mnachanganyikiwa. Wewe unawezekana una ujauzito kwa mama yako kalopoka kwa eti oh, itakuwa ya chumvi nyingi, whisky blend. Kijiji kizima kinajua ikimchoma mkani nani, utasikia chumvi nyingi hapa. Ndio maana sijawahi kuwa mweupe kama rangi yako. Daily rangi yangu hii black kutokana na majivu ya mkaa. Sasa usije ukaona labda pengine kishilingi ninachokipata pale kikakuletea tamaa, ukapata mimba kwa wapuuzi wenzako huko, alafu mimi na wewe sijawahi kujua mwili wako, sijawahi kuwa na wewe katika maisha yangu, kamwambia mimba ya chumvi nyingi. Umeelewa wewe? Ananitia nini mama yako? Kuna maongezi gani atakuzungumza na mimi?
Hapana kakaangu, nakuheshimu sana. Na hata mazoea hata kidogo sina mimi na wewe.
Kipida mke wangu.
Mume wangu.
Ni kitanzi ya nini hiyo?
Sio kitanzi mume wangu. Hii ni kamba tu. Si unajua nimekwambia nikupeleke sehemu tufurahi. Kwa hiyo nilitaka kipindi tunarudi nipitie vikuni kidogo tukirudi nyumbani tupike.
Mke wangu Kipida, kumbe ulikuwa na jambo zuri hivyo. Alafu watu wengine ni wakorofi. Yaani wakorofi wakorofi tu. Kuta watu wamekaa na wapenzi wao, wanaingilia ingilia mambo mengine ambayo hawahusu. Basi twende kwenye hiyo sehemu.
Ah, mume wangu hapa bwana alishaingia ruba. Twende kwanza nyumbani. Afu tutaenda kesho.
Mke wangu Kipida bana, mbona hivyo lakini wewe bana wewe.
Ah, basi twende.
Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo huku, yani mwanaume anakuwa mwanamke, kisa mali tunauana, ukifika mbali tunarogana, wabaya ndo marafiki na tunajuana, ila ndo tunashindwa saidiana. Kijiji chetu huku chawi ndo dini, kijiji chetu ukipenda pendo takuja pendwa na jini.
Mbona sielewi? Au mama yake ananiita kapenda niwe mkwewe nini? Kuna wazazi wengine utasikia tu nimekupa tu wewe bwana mahali msaafu. Naenda msikitini pale, najifanya kama na swali, mama akijichanganya nachukua msaafu nampelekea, namuoa huyu binti. Lakini mambo ya misaafu nayo ilikuwa zamani. Sasa hivi utasikia mimi mahali yangu nataka kitanda na godoro na kabati la vyombo, kabati la nguo. Kwa sababu si hazidumu ndoa zetu. Mtu anajua hata nikikaa naye miezi 6 miezi 7 nikiachika kanishaanza maisha yangu na chumba changu mimi. Anatafuta mabwana hao wanaovaa nguo mlegezo, wanaingiza kwenye chumba kile kile ambacho wewe umenunua vitu vyote vya ndani kwa ajili ya mahali. Kataka ni mmoja familia yake. Na ukiangalia mke wangu anateseka kule, acha niishi naye huyu, mbona ana ubaya, lips denda tu naye. Mama yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Aya. Umeolewa? Basi sawa, twende. Maana siku maswali mengi kaonekana mkubwa ovyo.
Ah, twende.
Huku kwetu wema sumtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, ayo, ayo.
Yaani mami leo nimefurahi sana leo. Mimi wapi? Wapi huko mke wangu?
Hebu ingia ndani bwana.
Mbona kama unarudi mbona kama nyumbani mke wangu?
Ingia ndani.
Mbona kama nyumbani?
Inawezekanaje hiyo mama?
Inawezekana babangu.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, Nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa.